Mama ni chumu mama, wachie walobana.
Kundi la muziki la Yamoto Band wako mbioni kufanya kolabo na msanii mkubwa kutoka nchini Nigeria, ambapo kwa sasa muziki kutoka huko ndio umeiteka Afrika. Meneja wa kundi hilo Said Fella amesema bado hawajajua ni msanii gani atakayefanya kolabo na Yamoto Band, ila mipango inaendelea nchini Afrika Kusini chini ya mtayarishaji wa video kali Afrika Godfather.
Godfather aliwapenda sana Madogo na akamwambia mimi nataka niwatafutie mtu yoyote wa kufanya naye collab. Tukamwambia basi itakuwa vizuri kwa sababu Nasibu tulimwacha kule, sisi tumerudi Tanzania. Kwa hiyo la msingi kwamba tutegemee kuna collab ya Mnigeria yoyote Godfather mwenyewe alipromise, sababu aliwaona Madogo na akawafurahia baada ya kuwaona live.
Aidha, Mkubwa Fella amesema amerejea Tanzania ili kuweka mambo sawa ambayo walishindwa kuelewana na mamlaka mapato nchini Tanzania TRA jinsi ya kuuza albamu ya kundi hilo.
Mimi ndio nilisema kwamba chakala chakala la albamu kurudisha, lakini kuna misunderstanding ilitokea katikati hapa sisi na wale wasambazaji wale kwenye swala la kulipia TRA ile asilimia 18. Umeona, kwenye asilimia 18 pale ndio tulikuwa tumekwaruzana kwa sababu wao walikuwa wanategemea kwamba msanii ndo akatwe yote. Tukasema haiwezekani, inatakiwa sisi tu tushare baina ya albamu ya msanii na yeye mwenyewe msambazaji. Kwa hiyo nadhani ndo nimerudi sasa, nitaenda kuongea nao tena hivi kupiga uje wamekubali akili yangu au bado hawajakubali.
Nizikwe, nizikwe, mapenzi yangu kusimama kwako labda nizikwe.
Mtangazaji maarufu wa kipindi cha Nirvana cha East Africa Television Lotus Kiamba amebarikiwa kupata mtoto wa kike leo akiwa nchini Sweden. Mama na mtoto wote wana afya njema, na kwa habari zaidi juu ya jina la mtoto huyo mpya na mengine mengi, endelea kufuatilia E-News na kuangalia kipindi cha Nirvana. EATV team inakupa hongera sana Lotus Kiamba. Haya tuone, je, like mother like daughter?
Nimenunua gari unanichukia, eh. Duniani watu wana huruma, eh.
Baada ya kuchukua tuzo na wimbo wao wa Wale Wale, bendi ya muziki wa dansi nchini Tanzania Vijana Ngwasuma wamesema wataachia nyimbo mbili kwa mpigo baada ya Ramadhani, ikiwa kama zawadi ya mashabiki wao. Akiongea na E-News, mmoja wa wanamuziki wa kundi hilo Toscani Nzimbu Maziwa amesema kuwa nyimbo hizo ambazo wataziachia, moja wameipa jina la Mama Afrika na nyingine wakiipa jina la Karibu. Toscani amesema baada ya kuachia nyimbo hizo wataachia albamu yao ambayo ipo mbioni kumalizika na wameipa jina la Wale Wale.
Minaanza kila mtu kueleza kuhusu habari. Minataka kuicheki news na Dominic Nyarifa, Nyarifa R5 Bongo mzima R5 wanawakilisha R5 wanaburudisha R5 Bongo mzima R5 wanawakilisha R5 wanaburudisha R5
Yeah. Unataka kuwa juu kama Obama? Hala 5 tunawakilisha, tunawakilisha.
Okay, sasa ndo ile time ya kuzicheki Hala 5. Anasema mambo vipi E-News? Ni mtoto James kutoka Moshi Majengo kwa Mtei, kwa pembezoni mwa mto Rau. Nikishow love na E-News natoa tano kwa marafiki zangu Eric, Robert, Juma, Baraka, Wile. Ujumbe, watoto tuwaheshimu wazazi. Anaitwa Pinyo Charles toka Igunga, Tabora. Anasema nimeapishwa EATV na nimekunywa damu ya E-News. Hala 5 kwa kakaangu Nicholas Charles, shangazi yangu Mama Wambura wakiwa Babati na wanaotazama E-News. Fata E-News ubaki Hala 5. Ni Wajanja Classic Team Media Kahama, tuko pamoja mtu wangu. Hala 5 kwa Mudi Besti, Juma Mwanaharakati, Kasanga Mrisho, Suma Kadutu na Martin Karata.
Na huo ndo mpango mzima wa E-News kwa siku nzuri ya leo. Ni kutakia uendelee kuangalia Tinga nambari moja kwa vijana Tanzania, EATV. Mimi naitwa Goza Chuma na weekend njema.